Shukran kwako kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Maafisa wa afya katika mji wa Allepo nchini Syria wamelazimika kusitisha huduma za hospitali katika eneo la mashariki linaloshikiliwa na waasi. Na polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesisitiza kuwa ni marufuku kufanya maandamano katika miji mikubwa ya nchi hiyo. Taarifa zaidi na Asia Matona.
Maafisa wa afya katika mji wa Allepo nchini Syria wamelazimika kusitisha huduma za hospitali katika eneo la mashariki linaloshikiliwa na waasi kufuatia siku kadhaa za mashambulizi makali ya mabomu. Mkurugenzi wa huduma za matibabu mashariki mwa Allepo, Abdul Basit Ibrahim, amelaumu mashambulizi ya saa 48 ya ndege za kivita za Urusi na Syria dhidi ya maeneo yanayokaribiana na hospitali. Hapo jana kulikuwa na ripoti kuwa hospitali ya watoto imelengwa, huku kukiwa na hofu kwamba shambulio hilo lilikuwa la gesi ya chlorine. Huko Korea Kusini, kwa wiki ya nne mfululizo, maelfu ya watu wanaendelea kuandamana katika mji mkuu wa Seoul nchini Korea Kusini ili kumshinikiza Rais Park Geun-hye ajiuzuru. Rais huyo amekataa kuitikia wito wa kusalia madarakani. Waandamanaji hao wameadhibishwa na hatua yake ya kumruhusu mwanamke anayedaiwa kuwa rafiki yake wa karibu Choi Soon-sil kutumia ushawishi wake kufanya ulaghai. Na polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesisitiza kuwa ni marufuku kufanya maandamano katika miji mikubwa ya nchi hiyo ukiwemo mji mkuu wa Kinshasa, licha ya Umoja wa Mataifa kutaka kuheshimiwa uhuru na haki za msingi nchini humo. Polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema itasambaratisha mkusanyiko wowote katika mji mkuu Kinshasa. Viongozi wa Kongo wamesema hatua hiyo ya polisi ina lengo la kuzuia harakati za kuvuruga usalama katika jamii na kukaririwa machafuko kama yale yaliyoathiri mji wa Kinshasa siku kadhaa zilizopita.